Huu ulikuwa umevimba na nani?
Ulikuwa na hivyo vitu.
Kulikuwa unatoa maji maji.
Hiyo ulikuwa na uvimbe mkubwa zaidi. Au mauvimbe yalikuwa makubwa zaidi?
Yaani yalikuwa makubwa zaidi na maji maji yalikuwa yanatoka.
Aha.
Baada ya hapo nikaenda kwa mganga. Nilipoenda kwa mganga, mganga akaniambia, bwana, ili upone nenda machimboni. Ukienda machimboni,
Machimboni.
nenda uchimbe. Baada ya kuchimba wiki moja, dawa yako nitakuelekeza sehemu ya kwenda kuchukua.
Aha.
Aliponiambia hivyo, nikamwambia huku naumwa nitaendaje? Akaniambia nenda, kwa sababu nakuangalia huna hela, utaenda kupata huko hela ndio uje kulipia dawa hiyo ambayo nitakuelekeza.
Machimboni.
Basi kwa kuwa nilikuwa naumwa, nikaona sasa nikaenda.
Ukaenda.
Nilipoenda nikakaa wiki, nikachimba wiki moja. Nikamwambia bwana, tayari nimeshapata mawe. Akasema saga. Niliposaga nikapata 780,000.
Aha.
Akaniambia basi kesho nitakuonyesha sehemu ya kwenda kuchukua dawa.
Aha.
Basi ilipofika saa 8 usiku akanipigia simu.
Saa 8 usiku.
Aliponipigia simu akaniambia, bwana, kesho utaamka asubuhi utakuta watu wanachimba, alafu sehemu hilo ambao wanachimba kuna kaburi. Kwa hiyo wakianza kutoa mifupa, wewe uende uchukue mifupa na ule mti ambao umeota kwenye ile kaburi, uchukue mzizi wake.
Wakati wenzako wanachimba pale, wewe uchukue na mifupa ya marehemu,
Nichukue vile vitu. Basi nikaenda nikakuta watu wametoatoa yale mamifupa, wakasema kulikuwa na kaburi hapa. Basi nikanani, kwa sababu alinielekeza, nikaenda nikachukua ile mifupa.
mifupa ya mtu
Akaniambia chukua nani, chukua kwenye kichwa.
kwenye kichwa,
Nikachukua kwenye kichwa, akasema bonda ile fubu, nikabonda. Akasema chukua ubongo, nikachukua ule ubongo na ile mifupa. Akaniambia uwe makini usije ukakamatwa. Basi kwa ujasiri nikachukua. Nilipochukua nikaondoka. Akaniambia nenda chukua mkaa, funga funga pamoja. Nikafunga. Nilipofunga akaniambia anza safari, njoo. Kweli nilianza safari huo huo.
ukaenda.
Aliniambia ikifika saa 1 ndio uanze safari.
Aha.
Ilipofika saa 1 nikaanza safari ya kurudi sasa kule kwa mganga.
Aha.
Nilipofika kwa mganga, basi akaniambia lete huo mzigo. Akaniingiza chumbani kwake, nikampa ule mzigo.
Umempelekea mzigo sasa,
Ule mzigo sasa aliyeniagiza sasa, hela pamoja na ile mifupa, hela zote.
hela zote.
Basi nilipofika pale nikampa hizo hela. Basi akaniambia bwana, hapa umeshapona. Nani mizimu yako tayari ilivyonielekeza, tayari umeshapona na umetajilika.
Aha.
Basi akaniambia sasa asubuhi tutaenda kwa mkuu wangu, uende ununue kondoo ili usimikwe na ugonjwa tuwapishe ili upone, alafu urudi kuchimba.
Ah.
Ukishachimba hela ambazo utapata utarudi tuje tuchukue nusu na ile nusu uendelee na mambo yako. Basi baada ya hapo kesho akanipeleka sasa kwa yule mkuu wake.
Aha.
Kaenda tukanunua kondoo. Yule mkuu wake akasema iacheni hapa, baada ya kwenda kuchimba ndio tutakuja kutoa sadaka.
Aha.
Basi tulipoonania akanipa dawa, wakaniambia nenda uoge kwenye njia panda, nunua njiwa, uchana umchinje huyo njiwa, damu yake uoge, uhakikishe mtu asikuona hata mmoja.
Aha.
Saa 8 usiku nikaenda nikaoga.
Ukaoge.
Nilipooga, nilipomaliza kuoga, basi nikavaa nguo nikaondoka, hakuna mtu aliyeniona. Nikarudi nikafika pale kwa mganga, nikamwambia bwana, nimeshamaliza. Akasema tayari wewe bwana umeshafuzu sasa mitihani yako. Kuanzia sasa na kuaga sasa hivi uende kazini.
Saa hiyo mguu bado umevimba.
Mguu unatoa maji maji na umevimba na unauma. Baada ya hapo akaniambia utembee vijiji hivi, usipande gari, vijiji hivi viwili.
Usipande gari.
Ukishamaliza ndio utafute usafiri. Alafu unapotembea usigeuke wala usiongee, wala usiongee na mtu yoyote usiku huo.
Usigeuke nyuma.
Basi nilipotoka hapo nikaanza kutembea. Nimefika tu nikamaliza kijiji cha kwanza, kijiji cha pili tukakutana na simba na chui.
Cha pili, porini
Polini. Tulipokutana hapo basi
ukakuta simba, ukamkuta na chui mzee.
na chui, alafu amesimama mbele yangu.
Simba amesimama, chui.
Na chui amesimama, yani wamesimama kama wale walivyosimama pale.
Aha.
Sasa nikasema hapa nikigeuka nyuma, nimeambiwa nisigeuke, itakuwaje? Basi
Mnaona mambo hayo. Aha.
baada ya hapo nikasema sasa nachana hapo hapo, nitajua litakalokuwa.
Hapo hapo katikati.
Hapo hapo katikati nikafumba macho kuja kuangalia hivi, kufumbua macho nikakuta hakuna simba, nikaanza kutembea. Akanipigia simu akaniambia, mwanaume umekamilika. Aliponiambia hivyo basi mimi nikaendelea kutembea, moyoni mwangu nikawa na furaha, nikaona kwamba tayari nimeshapona na tayari ina maana nimeshapata utajiri kwa sababu yeye aliniahidi.
Umekamilika.
Nikaenda bwana, nilipofika polini kwenye kazi, basi akanipigia simu akaniambia umeshafika, oga zile dawa. Nikaoga. Akaniambia ndoto utakayoipata kesho unipigie simu kabla ya kwenda kazini.
Aha.
Basi ilipofika saa 8 nikaota ndoto moja kwamba kuna kanisa, kulikuwa kuna watu watatu, alafu upande wa kushoto kuna mashehe na
Tuambie tu nini kimetokea baada ya ulikujaje hapa?
baada ya hapo nikamsimulia ile ndoto, akaniambia bwana, wewe nenda wafuate wale ambao walikuwa wana nguo nyeupe. Basi nikaenda, nilipofika pale nikawakuta kweli watu wale wana nguo nyeupe usiku.
Aha.
Nilipofika pale, baada ya hapo akaniambia hivi, umewaona? Nikasema ndio. Geuka nyuma. Nilipogeuka nikakuta nyoka mkubwa yule swila, akasimamisha kichwa chake, akaniambia muombe kile unachotaka.
Nyoka kwenye ndoto au kawaida?
Nyoka. Nilijua tu kawaida kwenye akili zangu. Baada ya hapo nikasema mi bwana naomba madini na naomba nipone. Yule nyoka akanitemea mate. Aliponitemea mate akaniambia pale aliposimama anza kuchimba.
Aha.
Nikachimba usawa wa futi 12. Pakapambazuka ile saa 5 huku naumwa.
Unaumwa.
Basi baada ya hapo nikachukua jiwe likaonyesha dhahabu, nikampigia simu nikamwambia tayari bwana nimeshachukua jiwe. Akaniambia basi nenda, alafu kesho nenda kasage, ukishamaliza kusaga uje tuje kupa maelekezo. Nikaenda nikasaga jiwe likatoa 470,000. Basi nikamueleza, akaniambia bwana hiyo hela bado hiyo ya kula, wewe kula tu, endelea na kazi. Nikamwambia bwana maumivu makali. Akaniambia pambana na hali yako.
Aha.
Basi kesho nikaendelea, nikaenda kuchimba, nikachimba, nikapata 300,000. Nikamwambia bwana nimepata 300,000. Akasema basi unaweza ukaja unganisha na hiyo. Basi nikarudi. Nilipofika pale akaniambia bwana chukua laki hizi 200,000, hiyo weka ingine.
Mbili.
Unaona? Weka 500,000. Nikaweka 500,000, hiyo 200,000. Akaniambia hii 200,000 nenda sasa njia panda, ukifika pale chota mchanga, ukishachota mchanga alafu uende kwenye makaburi uchote mchanga. Ukishachota mchanga, ule mchanga nitakuja kuchanganya na mbwa kichaa aliyeng'ata watu 17 ili nikuchanjie nikutengenezee na ilizi, ili nitakapokuchanja ule mguu ganzi itaisha na tumbo lako litapona, hiyo hela uendelee kufanyia biashara.
Ah.
Basi nikaondoka nikafanya hivyo. Wakati naondoka hapo tukakutana na mama mmoja akaniambia wewe bado hujapona? Nikamwambia mi bado sijapona bwana, bado naumwa. Yule mama akaniambia hivi, jiunganishe na Arise and Shine utapona.
Mama huyo.
Basi nikamwambia bwana, ndugu zangu wanasema yule mzee ni sawa tu na mganga wa kienyeji.
Yaani mimi. Aha.
Baada ya hapo akanijibu akaniambia, pigania nafsi yako, usipiganie nafsi ya ndugu zako. Nikasema kwa sababu umeniambia hivyo kwa imani Nitatafuta kila njia nifike kule.
Ndio.
Basi baada ya hapo nikaenda, nilipoenda tu kwenye njia panda nikachota mchanga. Wakati wa mama naenda njia panda ndio nimekutana, nikachota ule mchanga. Sasa nasubiri sasa saa 6 usiku niende kwenye kaburi.
Kaburi.
Basi nikalala, nikapitiwa usingizi. Nilipopitiwa usingizi nikawa naota kwamba yule mchungaji, yani nikapanda kwenye gari lile la mchungaji, alafu yule mchungaji akasema hivi, akawaambia wahudumu, akawaambia bwana msimzuie, hana maana mbaya. Basi nikashtuka, nikasema nini? Basi nikachukua yale madawa, nikachukua zile elizi ambazo alikuwa ananitengenezea, nikaenda nikatupia chooni. Nilipotupia chooni nikampigia simu, nikamwambia kuanzia sasa usinifuate fuate.
Mganga.
Nikamwambia kuanzia sasa usinifuate fuate. Akaniambia bwana mdogo, utapishana na amali na uponyaji wako. Nikamwambia aliyeniumba ndio atanipa. Basi kesho yake nikawa natafuta sasa njia ya kufika huku.
Ya kufika huko.
Basi nikampigia babangu nikamwambia bwana, mimi nataka niende kutibiwa. Unaona? Maana nikimwambia nakuja huku hata nielewe.
Hataelewa.
Basi akasema ngoja tuchange hela tukuongezee uende. Basi nikampigia yule dokta Dodoma, nani hospitali ya Mkapa, nikamwambia niandikie barua rufaa, mimi naenda Muhimbili.
Aha.
Basi akaniandikia, nikaipitia hiyo barua, nikaja.
Ukaja huko.
Kabla ya kufika hapa nikaenda Muhimbili, wakaenda wakakata kinyama, wakapeleka maabara, wakaniambia hakuna ugonjwa. Baada ya hapo nikasema nafika sasa kule. Nikawa natafuta njia ya kuchoropoka.
Ya kuja hapa. Ukatoroka.
Kuna mdogo wangu ndio akaniambia yule wa kiume, nikamwambia bwana mimi nataka niende huko. Akaniambia bwana hamna shida nitakupeleka. Ila mwingine alikuwa na sita sita. Basi tukaja. Tulipofika hapa, nilipoingia tu pale, nilipofika tu kuingia kwenye hema, nikawa natapika.
Ukaanza kutapika.
Nikatapika sana. Nikafika nilikaa pale, mhudumu nikawa natapika. Mhudumu akaniambia nenda pale nje. Nikaenda pale nikatapika, nikatapika. Basi ndio natapika tu maji maji na kile chakula ambayo nilikula, ila tumbo lilikuwa linaniuma sana.
Ulikuwa unatapika vitu gani?
Basi nikatoka, mdogo wangu akaniambia vipi? Nikamwambia bwana mimi nimeshapona.
Siku hiyo ulikula na huyo mwili wa Kristo.
Ilikuwa sio mwili wa Kristo, ilikuwa siku ya Jumanne tulikuja hapa mwezi wa pili.
Ukasema nimeshapona. Ukasema nimeshapona.
Nikamwambia nishapona. Akaniambia bwana basi kwa imani yako utapona. Nikarudi. Baada ya kurudi, basi mdogo wangu akasema bwana tufuatilie kwanza, kwa sababu wamesema kipimo kingine watapeleka China, ili kikitokea majibu tuende. Basi nikamwambia bwana mimi siendi huko, mimi nitang'ang'ania huko. Ila baadaye
Ukaanza kufuatilia maombi.
nikawa nakuja huku na maombi nafuatilia saa 8 usiku na ile saa 3. Baada ya hapo, kwa sababu nikaona ili wasije wakakasirika,
Ukaenda tena.
nikaenda hospitali kuchukua majibu. Kaambia bwana, hapa wewe una fungus medulla foot, kwa hiyo tunakata mguu.
Watakata
Nikamwambia dokta, utakata mbona bado natembea, utakataje? Akaniambia basi tunakupa wiki hizi 2 uje.
mbili. Saa hiyo maji yanatoka.
Yaani anatoka yani hapa kama hapa tulivyokaa hapa hamwezi mkastamili ile harufu yake. Baada ya hapo nikamwambia basi tunarudi. Tuliporudi nikafunga siku 3 kavu.
Ukiwa unafuatia maombi.
Nikafunga siku 3 kavu. Siku tunaenda kupeleka majibu tukakutana na ile kukutana na mtu sahihi. Nilikuwa hapa. Asi tulipoenda kule nimefika tu kuna dokta mmoja akaniambia wewe simama na Mungu wako na maombi utapona. Nikamwambia amina. Basi nilipofika pale wakanipiga tarehe tu, wakaniambia nenda.
Sasa tofauti gani umeiona baada ya maombi?
Baada ya maombi sasa hivi ina maana mguu haumi, hamna zile yale mauchafu yatoki, na ganzi imeisha, na tumbo limepona.
Maumivu hamna tena. Na tumbo lilikuwa nauma.
Tumbo yani lilikuwa la kwanza tumbo kunisumbua miaka 5.
Lina miaka 5.
Na mguu miaka 5.
Pigeni Yesu makofi mazuri. Kwa sasa hivi hata ukikanyaga hivi
Yaani sasa hivi hata kukimbia nilikuwa siwezi sasa hivi.
ulikuwa huwezi.
Hata mimi sasa hivi mtu aniachi kukimbia, nakimbia, natembea, naluka luka.
Pigia Yesu makofi. Yesu Kristo amekuponya. Mmesikia story ya mganga? Nachowaambia, watu wanaenda kiroho sana katika ulimwengu wao.
O que vou falar? As pessoas andam muito espiritualmente no seu mundo.
Nataka uende kiroho katika ulimwengu wetu wa
Também quero você andar espiritualmente no seu mundo.
ulimwengu wa nuru.
O mundo da luz.
Pigia Yesu makofi. Inua mikono juu.
Glorifica o nome de Jesus Cristo.
Inua mikono yako juu. Atukuzwe Mungu aliyekuponya wewe na familia yenu, wakamjue Mungu huyo kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu. Amen. Wewe fikiria mtu anaumwa lakini anaambiwa lazima ukachimbe.
Olha, pessoa ficar doente, mas tem que ir cavar.